Harmonize baada ya kushindwa Jumamosi hii kwenda kuperform pale New York nchini Marekani kwenye One Africa Festival, jambo hili inaonekana pengine limewaumiza sana mashabiki ambao walitarajia kumuona Harmonize kwenye tamasha hili. Sasa Harmonize mwenyewe amekuwa akishare baadhi ya DMs ambazo amekuwa akitumiwa na mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Instagram na kusisitiza kwamba wasiwe na shaka atafika huko New York hivi karibuni. Sasa unafahamu Harmonize alishindwa kutokana na kukosa visa, jambo ambalo lilipelekea yeye kuweza kushindwa kwenda nchini Marekani na kutumbuiza kwenye tamasha hili la One Africa. Sasa nitasoma baadhi ya DMs ambazo yeye mwenyewe ameweza kuzishare kupitia Insta story yake, na hizi ni DM ambazo ametumiwa na mashabiki zake huko nje ya Tanzania. Kuna huyu mmoja ameandika, "My sister is not happy. We drove 8 hours from Canada to see you and now and no show. Last time you didn't show up in Toronto." Sasa kwa Kiswahili ni kwamba dada yangu hana furaha kabisa. Tumeendesha masaa 8 kutoka Canada, alafu wewe hauji kuperform ama hautafanya show. Na akasema kwamba mara ya mwisho ama kipindi kilichopita ulishindwa kutokea vile vile Toronto, au sio? Alafu akaweka emoji za kucheka. Harmonize akamjibu akasema, "First of all, apologize, but as long as we believe in God, I'll be there bigger." Sasa kwa Kiswahili hapa anasema kwa alichokijibu Harmonize ni kwamba kwanza niombe radhi, lakini kwa kuwa tunamwamini Mwenyezi Mungu, basi bila shaka nitakuwepo huko na hii itakuwa ni kubwa kuliko, au sio bwana? Sasa huyu mwingine akaja akamwandikia akasema, "You are not coming for One Africa Festival. I was really looking forward to seeing you perform." Sasa kwa Kiswahili ni kwamba hauji kwenye tamasha la One Africa Festival, nilikuwa nimejiandaa kukutazama ama kukuona ukitumbuiza. Harmonize naye hapa akaja akamjibu akasema, "Trust me, I will see you back to back from my heart, I promise New York." Kwa maana kwamba mtaniona tena na tena na waahidi kutoka katika moyo wangu, unajua zile kwa amini kwa moyo wangu wa dhati. Huyu mwingine akasema, "Are you performing tonight at New York?" Harmonize akamjibu akasema, "New York, it's just beginning. Hope to see you back to back, don't worry." Unajua zile, kwa maana ya kwamba ni kama mwanzo tu, lakini natumaini tutaonana tena na tena, msiwe na shaka. Sasa hizo ni DMs ambazo yeye mwenyewe aliweza kuzishare jana tu baada ya kuweza kujulikana kuwa hata perform kwenye tamasha la One Africa ambalo Diamond pia alikuwepo kule na alifanikiwa kwenda kutumbuiza, lakini kwa bahati mbaya Harmonize alikwama kutokana na shida hiyo ya visa. Sasa Jumapili ya wiki hii ameweza kupost yeye mwenyewe Harmonize kwenye Insta story, ameandika kwamba One Africa Music Festival 2020, kwa maana ya kwamba One Africa, tamasha la One Africa Music Festival mwaka 2020, akamalizia kwa kuweka emoji za kopa kopa hivi, unajua zile. So ina maana pengine anaandaa mazingira mazuri ya kama itatokea tena kuweza kuitwa kwenye tamasha la One Africa Festival kwa mwaka 2020, basi asiweze kukosa tena kama ilivyotokea mwaka huu. Na hii inaonyesha pengine ni jinsi gani ameumia na anatamani pengine kuona mwaka ujao matatizo kama haya hayajitokezi. Na kwa hiki inaonyesha kabisa moja kwa moja ameshakata tamaa na tamasha hili kwa mwaka huu 2019. So show ameikosa na mwisho wa siku anaona tu bora asubiri hiyo ya mwakani mwaka 2020, au sio? Unaona mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.